Sasa kwenye hili la makontena ambayo yana kile wenyewe wanakiita mchanga, sisi tunajua kabisa kwamba kuna madini, mchanga wa dhahabu. Tumefanya kuendelea na msako na tunaendelea nao kwenye ICD zote, lakini kubwa kabisa ni hii bandari kavu au ICD ya Moffett au Zamkago ambayo tumekuta kontena 256. Tumeanza na 20, tulipomaliza taarifa ya 20 wao hawataki kusema, na huyu wakala wao wa forodha ambao ni Freight Forwarders Tanzania Limited, yeye ni mtu anapaswa kuchukuliwa hatua, kwa sababu unapopata maelekezo ya serikali, agizo la rais, labda ndugu wananchi wenzangu lieleweke, ile ni sawa na decree. Rais ametoa statement ile, kwa wakati mwingine inakuwa ni moja kwa moja ni sheria. Sasa amefika amethibitisha kwamba kuna kontena 20, wewe bado unasubiri nini? Kwa hiyo tumeendelea na msako, hata kama wataki kujitokeza, na waasa wajitokeze, na kama wajitokezi sisi tutawakamata. ICD zote ni lazima tuhakikishe huu mchanga ambao wenyewe wanaita mchanga, ambao tunaamini ndani bado kuna madini, ni mali ya Watanzania, ni rasilimali ya Watanzania, ni haki yetu tuendelee kufaidi nayo. Mchanga unaposafirishwa nje una thamani ndogo, lakini kilichomo mle ndani thamani yake ni kubwa. Kwa hiyo hata kodi inayopaswa kulipwa inatakiwa kuwa kubwa. Lakini nadhani wananchi wote tunaelewa nia ya Mheshimiwa Rais ni nzuri, tuwe na viwanda vitakavyoweza kuyeyusha, tuongeze thamani, wenyewe wanaita value addition, itusaidie kupata hata ajira, kwa sababu tunapokuwa na viwanda tunakuwa na ajira.